Si mwenyewe unapima na akili yako, hebu ngoja kwanza, hichi kitu mbona hakiko sawa?
Kwa akili zipi bwana za kupima? Akili zipi tulizo nazo za kupima?
Kwa hiyo hawawezi kwa kupima hiyo kitu.
Ushaambiwa mwaka 80 watu waliambiwa, jamani, msipeleke watu shule, kuwekeza kwenye shule haina tija. Sasa unategemea utazalisha watu ambao wanaweza wakawa na fikra za
Aya, ngoja nikuulize, unafikiri hata mwanaume ambaye amesoma hicho akakielewa atakubali ibadilishwe?
Sasa sio yeye kukubali, kwa sababu kuna wanawake ambao they are powerful na hawakubaliani na huo ujinga na wanajua kabisa Mungu amempa mamlaka ya sawa na mwanaume, right?
Sasa na sawa, la mimi nazungumzia kwa sababu maaskofu wengi, wachungaji wengi ni wanaume, majority bado ni wanaume.
Lakini sasa hivi tuna wachungaji wanawake.
Kwa hiyo ina maana wao, anasema unafikiri wao hicho kitu,
Mwanzoni huko kabisa tulikuwa na hao viongozi wa kike, lakini ilifika wakati wanawake wenyewe wakaona huu ujinga hata sisi tunaweza kuwa maaskofu na tunaweza kuwa viongozi, so we are moving, tunaenda.
of course tumeanza kupata wachungaji wachache wa kike,
Tunaenda. That means hiyo inaonyesha kwamba wameamka,
lakini bado hawajasimama kusema jamani, hii tafsiri haiko sawa.
ndio watafika sasa, watafika hapo kama wameweza kusimama na kusema na sisi tuvae majoho twende tukahubiri neno la Mungu tukatangaza habari njema.
Lini?
Watafika hapo waseme no, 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 no. Hii tafsiri ya kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu, hii haiko sawa, kwa sababu hapo mwanzo kama Yesu alivyokuwa amewajibu wale waliomuuliza habari za talaka, akawaambia hapo mwanzo haikuwa hivyo.
Haiko sawa yenyewe.
Kwa hiyo huku kwenye tafsiri ambazo watu walikuja wakaweka, na yani najaribu kusema ingekuwa ni Yesu anaulizwa kweli ni sawa kusema mwanamke ni kiumbe dhaifu, angesema hapo mwanzo haikuwa hivyo.
Actually,
Mungu aliumba mtu kwa sura na mfano wake, akamuumba mwanaume na mwanamke, na alivyomaliza akasema kila kitu ni chema. Sasa inakuwaje huku uje useme hichi ni kiumbe dhaifu? Japo kwenye Kiingereza wanasema ni delicate, sio dhaifu tena kama inavyosema kwa Kiswahili, ambayo huko kwenye delicate ni kama kitu ambacho nayo imetoka kwingine zaidi, ambayo hapo kwenye Kiingereza angalau delicate kwamba you treat your queen ama you know ehe, hey, angalau.
Kumbuka delicate yenyewe imetoka kwingine tena. Precious.
Lakini hao wa Kiswahili wakatuambia dhaifu, yani dhaifu like yani hichi kitu yani da wakasema dhaifu.
Kama walikosa neno lingine dhaifu tu hayo.
Au mimi naona walikuwa washapika vitu vizito.
Sasa unajua point yangu nayosema ni hivi, picture this. Najua hii ni yani niseme ni cocktail, yani tumetengeneza sumu mbaya. Picture this, unakuta mtu kashapita hayo mamila ya ukandamizi, si ndio? Mila ya ukandamizi ya wanawake, si ndio? Kwamba mwanamke yani wewe ni kitu, sio mtu.
Yani wewe you are nothing.
Alafu huyo mtu kaikamata Biblia
Alafu akusomea hapo kwamba wewe ni mwanamke ni kiumbe dhaifu.
akakusomea hapo, wewe ni dhaifu.
Alafu asimame mwanamke ambaye ni rais anasema mimi nataka kuwaongoza, nahitaji support yenu.
Umeona? Nahitaji support yenu. Kwanza wanamwangaliaje huyo?
Wakasema huyu mzima kweli?
Biblia inasema hivi, umeona?
Dhaifu huyu atatuongoza vipi, you know?
Hii ni dhaifu. Kwanza kuna issue ya mila, alafu kuna hiyo issue sasa ya Biblia inasema huyu ni kiumbe dhaifu.
Yeah, so nafikiri kuna
Si umenielewa? Yani silaha tuliyotengeneza hapa. Yaani mimi hichi kitu nataka wewe ukione, kwa sababu nataka nawe pia uone hichi kitu. Hichi kitu tunachosema hapa kila siku, wanawake wamejaa makanisani, wamejaa wanalia, wao ndo wengi, wao ndo nini, wao ndo nini. Tulichokifanya au tunachokifanya, kuna mila ambazo zinawakandamiza, wamezikuta na zinaendelea, ziko kwenye damu, watoto wao wanaziona. Then wanaenda kwenye imani na imani inawasukuma huko huko kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni, yani wewe unamtegemea mume wako au unategemea wanaume. Yani hakuna kitu kubwa utakachokifanya, lazima kifanye na mwanaume kwanza. Submit, submit, submit. Wewe ni kiumbe dhaifu, na mchungaji anayemwona pale ni mwanaume.
sasa labda mimi nachoweza kusema, ndio maana ukinisikia sana na mimi koti zangu zote za neno la Mungu zinatoka kwenye Injili. Kwa nini? Kwa sababu walioandika Injili walinukuu Injili, walinukuu mafundisho ya Yesu. Akasema hivi, akafanya hivi, akasema hivi, akafanya hivi. Hakuna aliyekuwa anaongeza mawazo yake kwenye Injili. Kila aliyeandika ameandika kile ambacho alikishuhudia, alikiona, alikiexperience. Sasa hawa wengine ambao sasa ndio wakina sisi sasa.
Wakorinto sasa. Wakorinto.
Hawa sasa hawa waliokuja na wakasema kuna mwingine huo hatari, unasema ukiwa na neno lolote nenda nyumbani kamuulizie mume wako nyumbani.
Kuna Wakorinto. Subiri, subiri.
Yaani go huko kamuulizie huko mume wako.
Go home. Go home. Kaa kwa adabu hapo.
Hapa unatakiwa ukae kwa kutulia.
Kaa kwa adabu.
Yaani ni kama kabila letu la Wachaga. Wachaga mwanamke haongei mbele ya wanaume.
Yaani wanapokuwa wamekutana wanaume, kwanza hata hamkai nao mkachanganyikana. Ukienda kwenye sherehe na shughuli za Wachaga na utakuta wanawake wako kule, umeenda na mke wako kwenye harusi, either send off, shughuli kama hiyo, ukai naye anakaa kule, anaenda anakaa na wanawake wenzake.
The week, yeah.
Mtakutana wakati mnarudi nyumbani au mlivyotoka nyumbani mkafika kwenye lile eneo. Na tunapokuaga huko makwetu majumbani huko, wanapochinja zile, wao wanakula kwanza zile sehemu zilizonona nona zile wanaume, alafu zile nyingine nyingine zile ndio wanawake wanapelekewa huko. Na kwanza wanaanza kula pia ni wanaume, wao ndio wanapelekewaga kwanza, wanakula, wakishashiba sasa ndio zile zinarudishwa kule sasa za wanawake, zile sehemu zilizobaki baki na zile ambazo sio zilizonona nona.
Yeah, yes, no.
So hao ndio aina ya watu ambao wakati Yesu anakuja kwenye kutukomboa alikuta hizo fikra za ubaguzi za mfumo dume. Ndio maana narudiaga sana ile pointi ya wale waliomletea Yesu mwanamke ambaye alikuwa anazini. Kwa sheria zao walikuwa wanasema atapigwa mawe, lakini kwa nini hawakuleta wote wawili? Kuna mtu anaziniki peke yake kweli? Lakini maana yake zile sheria wao walikuwa zinawafeva wanaume. Yaani mwanaume yeye alikuwa anaonekana kwamba kuzini kwake ni kitu cha kawaida.
Tena umeongea hiyo ndio imenikumbusha ile point tuliongea siku ile. Actually, yani watu waelewe hichi kitu. Wakati wa Yesu, unajua watu wanafikiri haya mambo ya wanawake kukandamizwa au ya kutokuwa na usawa imeanza leo au jana.
No, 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 no.
Yesu alikuja akaikuta, yani Yesu aliikuta.
Iko. Yesu ameikuta.
Na ndio hiyo sababu iliyomfanya yeye aje.
Sasa
Yaani sababu moja ya sababu iliyomfanya aje, lakini cha kusema point moja, hiyo point hiyo, kaletwa mwanamke wampige mawe kwa sababu amekutwa anafanya nini?
Anazini.
Sasa niulize, kitu gani sisi Tanzania tulikuwa tunachokifanya kwa wanawake pia? Watoto wakipata ujauzito.
Wakipata ujauzito, na hii inafanywa na viongozi wakubwa. Hizi ni policy za nchi zinasema kwamba mtoto wa kike akipata mimba haruhusiwi kuendelea na shule.
Umeona hapo mtoto wa kike.
Mtoto wa kike, hii mimba ameitoa wapi? Ameipata na nani? Ni Roho tu wa Bwana au Roho Mtakatifu naye alimletea kama Maria, Bikira Maria ambaye alimtuzalia Yesu.
Alafu sasa cha ajabu kabisa, sikiliza hiyo, sikiliza acha hicho, anza hiyo statement.
Hao nazungumzia watu ambao wako kwenye mifumo, wako kwenye wanatengenezea policy.
Anza hiyo statement. Ni nani huyu kwanza tunayemzungumzia akipata mimba atoke shule?
Mtoto wa kike, mtoto sio mtu mzima, mtoto ambaye tumeshindwa kumlinda.
Hapo hapo ni nani tunamzungumzia? Mtoto. Kwa hiyo sisi jamii
Tumeshindwa kuwalinda watoto ambaye tumeshindwa kumlinda.
tumemtengeneza mtoto, tumemshindwa kumlea vizuri, akakutana na mwenzake ambaye naye analelewa na familia nyingine.
Nani kumwambia hizo mimba zote ni za mwenzake?
Umeona?
Wengine ni mimba za walimu ambaye ni mlezi
Ngoja natoa mfano, sawa, kuna hiyo, kuna walimu, sawa.
na watu wazima
Alafu huyu mtoto ndo anatolewa
shuleni, anapewa adhabu mara mbili.
wakati hiyo hiyo Biblia inatuambia Yesu aliwaambia wacheni watoto wadogo waje, lakini same thing na yule mwanamke akasemaje, ambaye kati yenu hana.
Wangu hana dhambi amrushie mawe.
Yaani unajua watu wengi, unajua naona watu wengi kuzungumza sawa, wanasema hapana, Biblia haijaleta usawa. Actually Yesu alileta usawa. Na demonstration ya moja ya demonstration ya usawa ni ile pale kwamba nyinyi mnamwona huyu mwanamke ndo kama
Kwa sababu kama ana dhambi
ana dhambi kati yenu nyinyi. Sasa moja ya kitu ambacho kilikuwa kipo sawa ndo kilikuwa kile, wanawake walikuwa wanateseka sana, wanawake wanaadhibiwa, kulikuwa hakuna usawa kati ya mwanamke na mwanaume kwenye mema na mabaya. Sasa watu ambao wanasoma Biblia juu juu au hawaelewi wanazungumza hamna usawa. Actually usawa upo, na ndio Yesu alokuja. Yesu alisema nimekuja kwa ajili ya maskini na watu wanaoteseka. Umeona?
Na wengi ni wanawake,
Na waliokuwa maskini walikuwa wanateseka wengi walikuwa ni wanawake, na same thing ambayo Tanzania tunayo sasa hivi.
ni wanawake.
Sasa tatizo ni kwamba wanawake wenyewe, na kwa bahati mbaya wachungaji tunaowaamini na wainjilisti, sijui maaskofu, wao wenyewe hawafahamu Yesu alileta nini, hawafahamu ujumbe wa Yesu. Wao wenyewe wako kwenye mfumo dume, mfumo ambao actually source yake ni ushetani. Umeona? Kwa sababu ushetani umeanzia wapi? Umeanzia tangu Eden kwenye anguko. Baada ya lile anguko, hii vita ndio imeanza pale.
Ndio imeanza. Na sasa unakuta mtu ambaye hajui kuidadavua Biblia vizuri anakwambia nani wale watu wa zamani walioa wanawake 700 ya lakini wanawake 700 walioa wakati gani? Ni kabla ni ulikuwa ndio ule mpango wa Mungu au ni baada ya anguko?
Alikuwa before. Yeah.
Wakaoa, mtu mmoja anaoa wanawake 700, lakini utakuta viongozi, wachungaji na viongozi hawa wanaongelea hicho kitu as if ni positive thing, kwamba kwamba ni wapi Biblia inakataza kuoa wake wengi?
Hawafahamu maskini. Hawafahamu.
Unaweza kuoa wanawake wengi unavyotaka. Kuna mtu ambaye anaweza kumfikia Suleiman. Ni mtu anaongea hivyo proud, kama vile anaongea kitu ambacho ni sahihi, ni mpango wa Mungu. Wakati Yesu yeye aliwaambia wanafunzi hapo mwanzo haikuwa hivyo, ilikuwa ni mwanaume mmoja, mwanamke mmoja, wanakuwa mwili mmoja, ambao sasa hivi hata watu wengi ambao wako kwenye ndoa they are not mwili mmoja, ni watu wanaishi tu kama roommate ama watu wanaoshare nyumba moja, lakini kila mtu ana dini zake, kila mtu ana mipango yake. Lakini Yesu alipowapa jibu la masuala ya talaka kama ni sawa au sio sawa, yeye aliwarudisha kule mwanzo kabla ya Adam na Hawa hawajafanyaje, hawajaanguka.
Beginning, mwanzo.
Kwa hiyo program zilizokuwa zinaendelea huku katikati baada ya anguko lazima uzichunguze sana, uangalie, je, hizi zilikuwa za haki au hazikuwa za haki? Kwa sababu kuna nyingi sana, mambo mengi yalikuwa ni mabaya, pamoja na kwamba kulikuwa na mambo mengine mazuri, lakini kila wakati Mungu alikuwa anawakumbusha hao watu kutenda mambo ya haki, kutenda mambo mema.
Mazuri,
Kwa hiyo hakuna hata wakati mmoja Mungu atakuwa upande wa mambo ambayo ni mabaya.
Nilichotaka ni hapa watu waelewe ni kwamba jinsi gani wasiofahamu kwamba ishu za usawa, ishu ya kwamba Mungu hana upendeleo kwa mwanamke au mwanaume, kwa sababu sisi wote ni spirit. Hizo ishu ziko tangu zamani, yaani kwamba Mungu tangu mwanzo ni Mungu wa haki, Mungu wa usawa, tunamuita ni ni mwenye haki, anabaki hapo hapo.
Na anabaki hapo hapo, Anabaki hapo hapo.
Kwa hiyo hizi za kusema mwanamume ndo wa kwanza sijui nini, hicho kitu hakipo. Na demonstration ya kwanza kubwa ni katika uumbaji, ya pili Yesu alivyoleta nini, wokovu. Kila aliposimama, kila sehemu ambayo mwanamke alikuwa anatengwa, unajua alifanyaje?
Period.
Aliwashusha, kwa sasa hivi tunasema alikuwa anawapiga kichambo. Tumezungumza hiyo ya mawe.
Alikuwa anawashushua.
Unakumbuka ile ya yule mwanamke pia malaya alivyoingia kumosha miguu, walipotaka kumtoa?
Ile ya kumpaka mafuta ya expensive marhamu, inaitwa marhamu kwa majina yao.
Exactly.
Wakashangaa kwamba unapoteza mafuta bure, unapoteza perfume, manukato ya bure, kwa nini unampaka kwenye? Akawaambia alichokifanya ni kitu ambacho kitakumbukwa milele, na kweli imebaki iko kwenye historia pale kwamba kile kitendo cha yeye kukaa kwenye miguu ya Yesu pale na kumpaka yale mafuta kwenye nywele zake, wao walikuwa ndio haya mambo sasa ya mfumo dume, walikuwa wanaona yani, kwanza huyo mwanamke hana adabu, hafai, hana thamani, ni changudoa tu, si ndio wanavyochukulia.
Huyu hafai, hafai, hana thamani. Umeona? Umeona? You see, that's my point.
Lakini Yesu akamwambia no, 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 mwacheni, nyinyi mmeshindwa hata kunipa maji ya kunywa, lakini huyu amekuja amenipaka mafuta ya
Umeona? Umeona? Ndio inanikumbusha hicho unachokisema hapa kwamba aliwaambia kabisa nyinyi, aliwatukana kabisa wale Mafarisayo, akawaambia yani nyinyi kwanza wenyewe, nyinyi wenyewe hamko sawa, alafu mnazuia wengine wasi, sijui umenielewa? Yani nyinyi wenyewe sio watu wa haki, alafu mnazuia wengine pia. That's exactly
Yani kwamba hata nyinyi hamtaingia kwenye ufalme wa Mungu na mnazuia watu wasiingie.
nyinyi hamtaingia huo ufalme na mnazuia watu wengine wasiingie.
Yeah.
Umeona? That's the point. Kuna story nyingi za wanawake, kuna yule wa kwenye kisimani na Yesu pia.
Ndio maana mimi nasema Ndio maana mimi nasema mimi binafsi, yani Injili, that is my number one, yani hapo ndio najua hakuna distortion, hakuna kona.
Umeona? Kona zingine, story nyingine, hakuna kona.
Kwenye Injili haina kona.
Kwa sababu kuna clash kubwa ya maandiko mengi ambayo yameandikwa yana clash na vitendo alivyofanya Yesu.
Yana clash na of course na understand kwamba wale walikuwa ni watu ambao na wao wameshakuwa kwenye mifumo.
Yana Kwanza na wao walikuwa kwenye mifumo ambayo haiko sawa, lakini pia Biblia imeandikwa ni story, yani ni maneno ambayo yana vitu vizuri ambavyo tunatakiwa kufuata na ambavyo ni masomo kwetu tusivifanye. Sasa watu wanavyoichukulia ni tofauti.
Kwa sababu kila kitu kilichoandikwa ni kama vile kila kitu ndio tuchukue
Umeona? Tuchukue. Sijui umenielewa hapo.
tuishi hivyo, yeah.
Ehe.
50.